Yaani nilisikia uchungu sana, nilisikia kuna kijana mmoja mtaani amefariki, amejiua kisa demu. Sasa huyo demu mwenyewe sasa, kijana kampenda demu lakini hajafunguka, hajamfuata kumweleza hisia zake wala nini. Kijana tu anaumia moyo, anampenda, anasema au iko siku nitampata. He? Akatokea mjanja mwingine kachukua yule demu, katoa mahali, kamuoa. Jamaa kusikia yule demu anayempenda anaolewa, eti kanywa sumu kajiua. Sasa hapo makosa ya nani jamani? Mtoto wa kiume domo zege, funguka. Hata kama umeupenda huu mwili funguka. Eh? Vijana mnakuwa waoga, mambo ya kizamani siku hizi yamepitwa na wakati. Utakuta zamani mtu anatongoza kwa sanduku la posta, barua ya mapenzi na nini. Siku hizi bwana, mambo tunaenda na ya kisasa. Signal tu peke yake mtu ajue jamaa keshanizimia. Lakini wewe kijana wa watu maskini ya Mungu unaogopa, unamchungulia tu binti dirishani, unalizika, namba yake ya simu huna, hujamchekea hata siku moja, unajisafu, unajifanya demu wangu huyu nitamuoa. Utamuoa lini sasa? Wenzio ameoa, yeye kajiua. Ili niuma sana kwa kweli. Mimi nawasihi sana vijana, funguka, kuwa muwazi, usiogope. Tumia hata message, tafuta simu, eh? Ongea maneno mazuri, swaga nzuri za ukweli. Sio kwenu mboga moja unaenda kumdanganya mtoto wa watu mboga sita. Funguka ya ukweli, binti akuelewe. Kama kwenu mambo safi sawa, kama mambo mabaya jieleze vizuri. Mimi sipendi kabisa wale wavulana ambao wanatongoza kwa uongo. Anadanganya. Hakika barabarani likipita Prado kajidondosha chini. Oh, faza faza huyo. Kumbe muhindi anapita na gari. Hapana, hayo maisha ya kukopi achana nayo. Wewe kuwa mkweli, funguka kwa mpenzi wako, akuelewe. Kama akakupenda akakupenda. Siku hizi hapendwi mtu kwa sababu ana kitu. Hata kama una kitu, lakini kama mambo unayaweza unapendeka. Vijana wangapi hapa mjini wanapendeka, hawana hata mia. Wanaendesha magari, wanatunzwa, kauli nzuri, service nzuri. Lakini mtu unaweza kufunguka uwezi, service uwezi, akupende.